Nikwambie kitu kimoja, amani iliyoko ndani ya moyo wako itakusaidia kufika mbali kwenye ndoto zako, hata kabla ya mtu mwingine kuja kukushika mkono. Wewe mwenyewe moyoni mwako kisha pona, ujue na mazingira yako ya nje yamepona kabisa. Kwa hiyo usije ukawa mtu wa kujikatia tamaa. Ukikatiwa tamaa, usijikatie tamaa. Ukikataliwa, usijikatae. Uwe ni mtu ambaye siku zote unasema mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na unajisemea kwamba Mungu, ninachojua uliniumba kwa sura na kwa mfano wako. Mungu wangu hujawahi kuwa dhaifu na mimi sio dhaifu. Mungu wangu hujawahi kuwa maskini na mimi sio maskini. Mungu wangu hujawahi kuumwa na mimi magonjwa haya ninayakataa, sio ya kwangu kwa jina la Yesu. Mungu wangu hujawahi kurogwa na mimi ninakataa mtu yeyote kuniroga, hawataniroga. Tuanze kukiri, tuanze kukiri ule ushindi kwa mioyo na kwa vinywa. Tuanze kukiri na kuamini kwamba Mungu, mimi sitaishia hivi jinsi nilivyo. Yawezekana watu wananiona mimi kuwa dhaifu, inawezekana hata mazingira yangu yananiambia wewe huwezi ukafika popote, lakini sasa kwa sababu Mungu wangu anaishi na yuko mkuu, ni mkuu, mimi pia kwa sababu ni sura na mfano wake, sitaishia hivi.